Hello my good people, watu wangu wa Leza Family, karibu kwenye chaneli yetu hapa ya Leza Family. Leo niko na hot topic kidogo hapa ambapo nataka kuangalia migrant wa US ama watu wa Swahili, watu wenzetu kutoka East Africa, Congo, Rwanda, Burundi, Tanzania, Uganda, Kenya ambao wako US wanapenda sana kutublame sisi ambao tuko Canada, wakisema ya kuwa sisi ni wavivu. Wanasema migrant wa Canada are very lazy. Je, is it true sisi ni wavivu ama ni wivu tu ambao watu wa Marekani wako nayo kwa sababu ya support ambao sisi watu wa Canada tunapata kutoka kwa government? Nimekuwa nikiona kupitia TikTok, kupitia Facebook na other social medias watu wa US wana attack sana migrant wa Africa, wa Canada wakisema ya kuwa Canada nyinyi mnalelewa sana na serikali, ndio maana labda hamfanyi kazi sana kama sisi. Marekani lazima ukuwe na kazi moja, mbili hadi tatu, una hustle sana. So kuna vitu vingi sana ambavyo wanaongea watu wa US, na mi najua pengine ni wivu ama labda wako sahihi. Sijui wewe utasemaje, wewe ambaye unanitazama kutoka nyumbani East Africa na una nia pia ya kuja Canada ama kwenda Marekani. Niko na some fact hapa ambazo nataka tuangalie pamoja na wewe, afu nataka mwisho utanipatia uamuzi wako ama utaamua hii kesi kati ya wahamiaji wa Canada na wahamiaji wa Marekani. Afu kama una ndugu yako ambaye yuko Canada ama Marekani, unaweza kumuuliza ama kwa kumshare link hii umuulize, je, hiki kitu ambacho Leza anakisema kupitia Leza Family ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo tutaangalia pamoja, na kitu ambacho nitaanza na kuangalia government support kutoka kwa hizi serikali zote za hizi nchi mbili ambazo ni nchi jirani. Canada, utajua ya kuwa Marekani ndio nchi jirani pekee ambayo Canada iko nayo. Canada haina mpaka na nchi nyingine yote wa ardhi isipokuwa Marekani peke yake. Kwa hivyo basi tutaangalia support ya government zinakuwaje, tuone. Kwanza kabisa tutaangalia Canada. Canada inajulikana sana kwa government support yake kwa watu, yani kuanzia free health care, child benefit, social programs pamoja na wakati mwingine pia kipindi cha COVID watu walikuwa wanapata pesa. Tunaposema free health care inamaanisha ya kuwa ukiwa mgonjwa Canada na uko na insurance ya government, kila province iko na insurance yake. Kama mimi hapa kwetu niko na insurance ya province yangu ya hapa ambayo inaitwa Rameq. Ni assurance carte d'assurance maladie, yani nikiwa mgonjwa natibiwa free of charge, napewa na dawa bure, siwezi nunua hata Panadol. Kichwa ikiniuma niko na pharmacy yangu hapa mahali nafaa kwenda kuchukua dawa free of charge. Lakini pia nikiwa mgonjwa naweza kwenda hospitalini nikatibiwa bure, haijalishi ni magonjwa gani, magonjwa yoyote ile ambayo nitapatikana nayo. God forbid nisiwe mgonjwa, maana niko na kadi ya free. Lakini hivyo ndio iko kwa watu wote ambao wanaishi Canada, kuanzia wazazi na watoto wote. Pia kuna free education, watoto wanasoma bure, masomo ni bure hapa. Lakini pia kwa watu ambao wanasoma chuo ama colleges wanapewa pia loans ambazo unapata wanakupatia loan kubwa, pesa nyingi sana, afu unalipa pesa kidogo. Kwa mfano unaweza kupatia loan ya 15,000 Canadian dollar, then wanakutaka tu uweze kulipa kwa hiyo 15 ulipe maybe 3000, 12,000 wanakuambia ni bure. Afu na hiyo pesa utakuja kuilipa ukishamaliza kusoma, ukishapata kazi baada ya miaka 3 ndio utaanza kulipa. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba Canada kweli kuna uwezekano watu wa Marekani ambao wanaona kama huku watu wanafanyiwa favor nyingi sana na government ni ukweli. Lakini bado nitakupatia uhalisia wa maisha ya Canada. Kwa hivyo sio tu hiyo ambayo unayasikia, kuna kitu kingine ambacho lazima utakielewa baadaye kwenye video hii. Na ukiangalia upande wa US, migrant wengi husema huko lazima ufanye hustling nyingi sana, lazima ufanye kazi nyingi sana, hakuna kusubiri government ikusaidie.
Healthcare ni ghali sana, yaani matibabu Marekani iko very very expensive, lakini pia hakuna benefit nyingi za serikali, ni chache sana, so lazima mtu afanye kazi mbili ama tatu. Ndio maana unasikia kule wako na ma overtime nyingi, extra time nyingi sana. Overtime ni nyingi, unasikia mtu anafanya kazi masaa 20 kwa siku, masaa 16, of which hapa Canada government kwanza kabisa haitaki mtu afanye overtime. Na ukifanya kazi overtime wanaweza kukutax pesa nyingi sana, kwa sababu wanaona ni kama unataka kujichokesha bure. So nadhani hiyo pia ndio inafanya watu wanakuwa wako na shida. Ukiangalia kama kwa wale ambao wanakuja Canada kwa njia za ukimbizi na Marekani, wa Canada wana haki ya kulipiwa nyumba mwaka mzima, wanapewa chakula na wanalipa pesa ya chakula, nyumba, nguo na matibabu free of charge mwaka mzima. Yaani unaweza kufika Canada kama wale ambao wanakuja kama wakimbizi kutoka kwa makambi ya wakimbizi ama wale ambao ni urban refugee ambao ni wakimbizi wa miji mikuu, wakikuja hapa Canada, sio tu wa Afrika, watu wote wakikuja hapa Canada kama wakimbizi wanapewa nafasi ya kulipiwa nyumba mwaka mzima bila kugharamika, na wanapewa chakula, wanapewa vitu vingi sana tofauti na Marekani. Alafu unajifunza, unaamua kama ukifika utafanya kazi ama utasoma kwanza ama utajifunza lugha. Kwa maana kama mnavyojua Canada kuna lugha mbili, kuna Kifaransa pamoja na Kiingereza. Japokuwa ni province moja peke yake ya Quebec ambayo mimi niko ndani ndio wanazungumza Kifaransa. Kupitia program ambayo nilikuwa naizungumzia pale kwenye channel yetu ya Leza TV Canada ya Arima, kuna mpango wa francisation, yaani ukifika hapa serikali kupitia wizara yake ya MIFI ya uhamiaji wanakupatia nafasi ya kusoma Kifaransa na wanakulipa dola 1500 kila mwezi ukienda kusoma Kifaransa. Imagine. Sidhani kama Marekani iko hivyo. Marekani ukifika huwa unajua Kiingereza ama haujui Kiingereza, moja kwa moja wanakutupa, wanakuambia nenda ukafanye kazi, kajipambanie, maana maisha kule ni kupambana, tofauti na Canada. Pia hapa Canada province zingine hata zile za Waingereza kama tuseme Ontario, Manitoba, New Brunswick, province zingine tu zote hata Winnipeg, province ya British Columbia kule pia ukifika nao wako na system yao, wanapeana pesa mara mbili kwa watoto, hii ambayo inaitwa child benefit ama child support. Government, kuna federal child support ambayo ni pesa za watoto kutoka kwa serikali ya kitaifa ya Canada, lakini pia kuna child support ambao wanapeana pia kutoka kwa provincial ambayo ni ya government ya kila mkoa. Sijui kama Marekani zipo, labda watu ambao wananitazama kutoka Marekani waweze kuniambia kupitia comment section kama nao wanapata pesa kutoka labda kwa wao wako na state, sisi tuko na province, kutoka kwa government ya state, lakini pia wanapata labda pesa kutoka kwa federal government ya US mzima. Maana mfumo wa utawala Canada na Marekani ni same, ni vile wao wako na state, sisi tuko na province, lakini ndio hivyo. So kwa Canada kweli kuna faida nyingi sana ambazo watu wanazipata, na mwisho wa siku wakisha kupatia hiyo pesa ya watoto, kuna baadhi ya kina mama wengi kabisa hapa Canada hawafanyi tena kazi. Kama ana watoto wake wa sita, anakuwa anapata pesa nyingi kila mwezi, anapata hadi dola 3,000 kwa mwezi, afu baada ya miezi mitatu, kila baada ya miezi mitatu tena anapewa pesa nyingine ya provincial government ambayo pia unaweza kuwa labda zingine dola 3,000. Kwa hivyo unaona haoni haja ya kufanya kazi. Ndio maana unapata wengi wanashinda tu TikTok wakipiga story. Anyway, sitaki ugomvi na wamama wa Canada ama wahamiaji wa Canada wa kike, lakini hivyo ndio iko kwa Marekani. Wenzetu wao wakifika wanaingia kabisa kwenye mapambano. Although Marekani kuna chances kubwa sana za kuweza kupata pesa nyingi kwa sababu wao kazi zao pia zina mishahara mizuri, afu wana hiyo nafasi ya kufanya kazi mbili tatu, afu kuna magendo magendo mengi sana Marekani. Acha nipumzike kwanza na tangawizi. Sauti yangu inakwama kwama kidogo, maana tunataka kubadilisha mazingira kuingia kipindi cha baridi. Hivyo basi ni kama mwili wangu umeanza kukataa na hali ya hewa ambayo inakuja, lakini naamini ya kuwa Mungu atanisaidia, mambo yatakuwa sawa. So hivyo unapata kule Marekani ukifika wewe kazi mara moja, ujue Kiingereza usipojua Kiingereza kuna kazi, vikazi vidogo vidogo. Lakini huku Canada unaweza kuwa na nafasi ya kusema no, mimi sitaki kuanza kufanya kazi, nataka kusoma.
Na kwa wale ambao wamekuja kwa sababu ya makazi pia, kama zile kazi ambazo nazitangaza kupitia Leza TV Canada, pia ukija hapa unakuwa na benefit, especially kwa wale ambao wanakuja kama PR, permanent resident, unakuwa na haki sawa na raia wa Canada. Utatibiwa pia bure, utapata insurance pia ya hospitali. Yani utakuwa uko na vitu vingi sana, hata pale kazini, company ama bosi wako anashurutishwa na serikali kuweza kugharamia vitu vingine, matibabu yako, endapo utakuwa na ajali pale kazini aweze kusimamia vitu kama hivyo. Kwa hivyo sasa, kwa nini watu wa Marekani wanatuita sisi wa Canada wavivu? Tuone. Saa zingine labda wanasema hivyo kwa sababu sisi watu wa Canada tuna relax sana na hatufanyi kazi labda kama wao za kupambana sana, za kuchoka sana, za kuumia sana. Ndio maana baadhi pia wameenda hauwaonagi online, hawaendagi hata kinyozi, hawapatagi hata time ya kwenda kunyoa nywele na ndevu ama kwenda saluni kujitengeneza, kwa sababu wako busy sana. Na sio kupenda kwao, ni kwa sababu mfumo pia wa maisha, nyumba ni expensive, maisha ni ghali, kulipia masomo kama unasoma ni expensive. Ndio hivyo, ukiwa mgonjwa Marekani, ndugu yangu, utajigharamia we mwenyewe, lakini ukiwa mgonjwa Canada, serikali inachukua nafasi kama uko na insurance, lakini pia kama unaishi kisheria Canada. Hivyo hiyo pia inaweza kuwa moja kati ya sababu kubwa sana ambayo wenzetu wanaona kama sisi tunaishi vizuri zaidi yao. Lakini pia kitu kingine ambacho nilikwambia kuhusu Canada, pamoja na misaada yote ya serikali, pamoja labda na serikali kujitoa kwa sababu ya watu kukupatia hizo pesa, lazima utalipa tax, lazima pia utalipa nyumba, kwa sababu serikali haikulipii nyumba. Kwa wale ambao labda wamekuja kama wakimbizi, ambao wametoka kwenye makambi ya wakimbizi, wanakuwa labda hawataanza kufanya kazi mara moja, watapitia labda mifumo fulani ya integration, waelewe mazingira, wafundishwe lugha, wasome, labda wengine walikuwa hawajasoma, hawana uwezo wa kufanya kazi Canada, wale wanalipiwa nyumba mwaka mzima na serikali ya Canada. Lakini kwa wapambanaji wengine ambao tunakuja katika njia zetu, ukifika hapa my friend, utafanya kazi. Pamoja na kuwa watoto watapewa pesa, uwe mkimbizi usipokuwa mkimbizi, ukiingia Canada kama PR ama permanent resident, watoto wako watakuwa utawaandikisha, wanatakuwa wanapewa pesa kila mwisho wa mwezi. Wewe pia utapata pesa. Na ukiwa PR ama citizen wa Canada, ukipatikana labda na ajali, uwe mgonjwa ama upate kitu ambacho labda kitakufanya uwe upoteze uwezo wa kufanya kazi, utalipwa na serikali, utalipiwa nyumba. Ndio maana kwa Canada homeless ni wachache sana kuliko Marekani, kwa sababu serikali inawachukulia maanani sana. Kuna pia mipango ya chakula, watu wanapewa chakula, wanapikiwa chakula, wanapewa chakula ambacho ni kibichi, waende kujipikia wenyewe kupitia food bank pamoja na panier alimentaire kwa Kifaransa. Kwa hivyo kuna vile serikali ya Canada inadekeza watu sana. Lakini pia kwa Marekani wao, mimi sioni kama labda ni kutaka kwao, ndio maana labda wanakuwa na hasira. Akiongea na mtu wa Canada anakuwa na hasira, nenda huko nyinyi wavivu sana, nyinyi you are very lazy, government yenu inawabembeleza sana, inawachukulia sijui kama watoto nchi. Kuna mwingine hata nimeshaona kijana mmoja akisema eti Canada ni nchi ya walemavu, alitutukana sisi wote, imagine akisema eti ni nchi ya walemavu kwa sababu serikali ina take care sana raia wake. Sasa labda ningetaka tu nikuulize wewe ambao unanitazama kutoka East Africa na umekuwa ukifuatilia maisha ya Marekani pamoja na Canada. So kama ni wewe ungeenda wapi? Sijakwambia kama Canada hautafanya kazi. Canada utahustle kwa sababu lazima ulipe tax, lazima ulipe rent, lazima pia ufanye majukumu yako. Ile pesa ya serikali ni chache sana, haitoshi. Pamoja na kuwa ipo na unajua kabisa ipo, watoto watapata, wewe utatibiwa bure, ukitaka kusoma watoto wako watasoma free of charge. Wewe pia kuna mahali ambapo utasoma unapewa mpaka mkopo wa pesa nyingi, afu unarudisha na faida ndogo sana. Muda mwingine hata ukiwa na familia wanakuambia tumekupatia 20,000 lakini utalipa tu 7,000, 13,000 tumekuachia. Imagine.
Lakini pamoja na hiyo lazima uhustle, lazima upambane, lazima ufanye kazi kwa sababu kazi ni lazima, na kila mtu akikuja huku anakuja na malengo yake. Hiyo pesa ya msaada ya serikali muda mwingine haitakusaidia. Inaweza kukusaidia kula, lakini haitakusaidia labda kulipa rent, haitakusaidia pia kukizi mahitaji ya watu ambao labda uliwaacha nyumbani wanakutegemea. Kwa hivyo ndugu zetu wa Marekani, mtusamee sana. Sio kutaka kwetu. Ukiwa na baba mzuri, haimaanishi baba yako akiwa mbaya haimaanishi uanze kutukana baba ya mwingine ambaye ni mzuri. Sisi serikali yetu ni nzuri, so sio makosa yetu. Niambie wewe kupitia comment section, kati ya hizi nchi mbili, mtu wangu wa nguvu ambaye unajipanga sana na kupambania maisha, ukipata fursa zinafunguka mbili, kwenda Marekani ama kwenda Canada. Marekani utahustle, utapambana, unaweza kufanya kazi 3, 4, 5 ili uweze kufanyikisha maisha haraka. Lakini kwa Canada maisha yanaweza kwenda polepole, lakini hautafanya na pressure kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo serikali inakusaidia. So niambie kupitia comment section, wewe ukipewa nafasi ya kwenda Marekani ama Canada, utachagua kwenda katika nchi gani? Kutokana na kile ambacho nimekitaja kwenye video hii hapa. Niambie kupitia comment section. Na watu wangu wa Marekani ambao wananifuata kutoka USA, kama kuna kitu ambacho labda nimekiongeza ambacho sikutakiwa kukisema, niambie. Lakini kama kuna faida ambazo pia ambazo nyinyi mnazipata ambazo sikuzisema ama sikuzizingatia kwenye video hii, niambie, labda nitazingatia katika video nyingine. Lakini kumbuka hapa Leza Family na kuletianga video ambazo zinakupatia maisha halisi ya Canada bila filter. Mimi sifichi, sina sababu ya kuficha ukweli, sina sababu ya kuweka mambo ambayo hayapo. Mimi ni mtu ambaye naheshimu sana kusema ukweli kwa sababu taaluma yangu ya utangazaji hainiruhusu kusema uongo. Hivyo basi niambie kupitia comment section. Marekani imefunguka, Canada imefunguka, utaenda wapi? Mahali ambapo utajipambania mwenyewe kila kitu, ama mahali ambapo utapambana lakini pia serikali itakuunga mkono ili kuweza kupiga hatua ya kwenda mbele, yani kama kumpiga chura teke. Chagua kupitia comment section, mtu wangu wa nguvu, afu uniambie ungetaka siku nyingine nikija hapa tuongelee topic gani. Leza TV Canada tunajipanga kuja Canada kupitia chaneli hile, lakini hii hapa nitakuwa nakufunza maisha halisi ya Canada. Siku zingine nitatembea na wewe barabarani, siku zingine tutakaa chini tupige story. Na wewe unaweza kuchangia topic ambayo tutaipiga siku nyingine ama story ambayo ungetaka tuzungumzie kupitia comment section. Lakini nimekuacha na kibarua kimoja. Marekani imefunguka, Canada imefunguka. Unaenda wapi? Niambie kupitia comment section. Mtu wangu wa nguvu, stay blessed. Mungu akubariki sana. Maombi yangu iko pale pale. Njia yako na wewe ifunguke, utoke nyumbani uje kuhustle. Basi kama video zangu ambazo nimezifanya kupitia chaneli hii zimekupita, unaweza kuzitazama. Moja itakuwa upande hii, nyingine itakuwa upande hii. Ni wewe utachagua ipi ambayo utaclick. Tukutane tena katika video itakayofuata. Peace.